Huyo ndio papa mwenyewe, twende kazi.
Rafiki yake pia asimame, aliyefuatana naye.
Aya.
Kama mnavyoona shamra shamra za leo, leo ni tarehe 24 ambayo ni send off ya bibi harusi ambaye ni mke wangu mtarajiwa, ambao tunategemea kwamba kesho tunaweza tukafanikisha adhima yetu ambayo tumeitafuta kwa muda mrefu sana.
Eh. Aha. Eh. Unajisikiaje ndani ya moyo kutoka kwenye, unajisikiaje mtu?
Kwa kweli nadhani wewe mwenyewe unaona hali iliyopo ni nzuri sana. Nimefurahi sana kuhakikisha kabisa siku ya leo naifikia, maana ni muda mrefu sana tumetafuta namna gani tunaweza kufanikisha jambo kama hili.
Mambo yameiva.
Yes, mambo yako vizuri, yako vizuri.
Sawa kabisa.
Naam. Tayari. Haya. Mambo ni mazuri kabisa kama unavyoona.
Naona simu zinaingia, simu zinatoka.
Yaani simu zinaingia, simu zinatoka. Mambo ni hii.
Moto.
Mambo ni moto, mambo ni fire.
Na ndo siku yako muhimu sana leo.
Yeah.
Na niko chumbani kwako hapa. Najua ndo unaenda kupata mke.
Yeah.
Kwa nini umeamua kumuoa huyo unayemuoa sasa na ukaachana na wengine wote labda ambao uliokuwa nao katika mahusiano?
Naweza nasema ndege huruka kila mti aupendao.
Sawa. Kwa hiyo wewe ndo
Ndio nimetoa hivyo kwenye tawi la mti. Kwa huyu mwanamke nimempenda sana kuliko wanawake wote.
umetoa kwenye Sawa kabisa.
Awe mke wako wa kumuoa, uishi naye siku zote mtakazojaliwa na Mwenyezi Mungu. Utampenda, utamheshimu, utamtunza, utakuwa naye siku zote mtakazokuwa wawili, mtakazoishi wote wawili katika namna zote. Kama ndi sema nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante sana. Basi kipaza sauti kitaenda kwa bibi harusi mtarajiwa Carolina. Carolina, mtazame mume wako mtarajiwa vizuri kabisa. Mrefu kidogo kuliko wewe, yani kidogo mmepishana mrefu, lakini haijalishi. Wapenda kuwa na mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa. Wengine wote warefu, wafupi, wembamba, wanene, utawaepuka na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi wote wawili. Utampenda, utamtii, utamheshimu. Kama ndio, sema ndio na Mungu anisaidie. Mimi nafikiri nilisema sasa mwanzo, mchungaji, nilisema mimi sina muda wa kupoteza. Yaani mimi ndio namaliza hivyo. Na bahati nzuri huwa nikiweka hilo komeo, yaani nimemaliza. Yaani unifuate na niambie unajua mchungaji, Hello.
Kiukweli nashukuru sana Mungu na pia nawashukuru sana watu wa Mungu. Namshukuru sana pasta wangu. Nawashukuru sana watu wote, maana hii safari ilikuwa ni ngumu na ni ndefu sana. Na ukizingatia tumepita sana, tumepita katika shida, lakini hatimaye tunakuja kufika katika hatua kama hii. Kwa hiyo ninapomuona ndani sasa kama hivi, hii ndio furaha yangu. Kwa sababu hiyo furaha nimeitafuta muda mrefu sijaipata. Kwa hiyo namshukuru sana.
Unaweza ukakumbuka changamoto yoyote moja ambaye ulikutana naye kama homework alivyokupa huyu bibie?
Changamoto ni nyingi.
Okay.
Ni nyingi sana, hata nikizielezea hapa tumalizi leo, ila tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa kumaliza salama.
Amen.